Tangu tumepata uhuru mwaka 1961, deni la taifa, Mwalimu anatoka madarakani mwaka 1985, deni la taifa lilikuwa trilioni 3. Mwaka 1985 mpaka 1995 wakati wa Mwinyi, deni liliongezeka kufikia trilioni 18. Lakini Rais Mkapa alikuja akapunguza deni hili kutoka trilioni 18 kwenda trilioni 8, kwamba kumbe inawezekana. Baada ya hapo 2005, 2015 trilioni 35. 2015, 2018 trilioni 49.9. 2019 deni linaendelea kupaa kufika trilioni 51.03. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyozungumza sasa deni la taifa ni trilioni 114. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujifunza kutoka kwa Rais Mkapa. Alifanya nini akatumia fedha za ndani kulipa deni hili? Ndiko zilikoanzishwa mamlaka ya makusanyo ya TRA, zikafanya kazi kizalendo, zikakusanya fedha bila nguvu, bila kuumiza wafanyabiashara, na fedha zikapatikana na deni likalipwa. Baada ya pale kwa Mkapa halijawahi kulipwa tena, halijawahi, limelipwa lakini linaendelea kupaa kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ni nini? Hoja yangu, tuna vyombo vya kukusanya, vinakusanya kila siku, vinapewa makadirio ya kukusanya kila siku, lakini vyombo hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais amewahi kusema hahitaji kodi ya nguvu. Leo wakusanyaji wa TRA wakienda kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara wa nchi hii is the most persons ambao wako frustrated. Leo watu wanahama, wanakimbia Tanzania, wanaenda Zambia, wanaenda Malawi kutafuta ahueni. Mtu wa TRA anatembea na askari wa jeshi la polisi, tembea na defender, watu wanapelekwa mahakamani, watu wamekuwa frustrated wafanyabiashara. Mheshimiwa Waziri, wewe ni mtu wa haki, angalia jambo hili. Tuwe na TRA ya wakati wa Mkapa, TRA yenye utu na uzalendo ambayo itasaidia nchi hii. Leo wafanyabiashara wanakuwa kama wakimbizi kwenye nchi yao. Kweli tunazihitaji hizi kodi, lakini sio za kuumiza watu kwa kiwango hicho. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumza TRA wanasema tumeongeza mapato, tumeongeza mapato. Sio kuongeza, ni unyang'anyi na kuumiza watu.